Kakae na timu yenu ya kampuni hii, mujipange namna ya kumaliza kazi tarehe 18. Msipomaliza tarehe 18 hapa, nadhani kazi hii itakuwa ndio kazi yenu ya mwisho ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hatutaki tufike huko, hatupendi tufike huko, lakini mkitulazimisha twende huko tutakwenda, wala hakuna ubaya, kwa sababu bandari hii wananchi wa hapa Shumba na maeneo mengine wanaisubiri kwa hamu kubwa sana bandari hii. Eneo hili lina matumizi makubwa sana ya bandari, ndio maana rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi akaona kuna haja ya wana Shumba kuweka bandari hapa. Hii haikuwekwa kwa mapambo wala haikuwekwa kwa mbwembwe. Hii imewekwa kwa sababu kuna mahitaji. Mombasa ni karibu sana hapa, Tanga ni karibu sana hapa. Ameeleza DG vizuri tu, tuna uhitaji wa hii bandari. Sasa nyinyi kama sisi tuna uhitaji, tumekulipeni na hamdai. Naamini DG wamelipwa vizuri, certificate zao wamelipwa vizuri, lakini mnazembea kwenye kufanya kazi. Hii sio serikali ya kuzembea zembea. Hapo ambapo mmedelay, hiyo delay iwe mwisho hapa sasa. Sasa jipangeni kufanya kazi mchana na usiku. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mkurugenzi wa bandari na waziri niagize hapa. Sasa nitataka ripoti ya kila wiki, sio mwezi, maana huo mwezi aliobaki kabaki mwezi mmoja na siku chache. Nitataka ripoti ya kila wiki. Kila siku ya Jumatatu DG, ripoti ya bandari hii imefika ofisini kwangu. Wakishindwa Mheshimiwa Waziri kukamilisha huu mradi, hii delay yote sasa iwe calculated, walipe serikali. Hakuna bure. Maana sasa unazoea tu, ukifika pale unakuja kufanya, ukimaliza unakuja kuomba, pengine unakuja kwangu makamo, pengine unakwenda kwa waziri, muongezee muda. Hatuongezi muda. Wakishindwa kukamilisha wailipe serikali. Nachotaka kwa upande wa serikali, kusiwe na consequence ya aina yoyote itakayosababisha sisi kuingia kwenye tatizo. Lakini nimesikia kuna jengo jingine hapa linataka kujengwa. Sina hakika ni phase nyingine kama mmeshampa mtu. Kampuni hii kwanza tusubiri mpaka wakamilishe huu mradi. Tusije tukawaongezea kazi wakati hii hawaja. Tumeelewana eh? Sina tatizo nao, tatizo langu wamalize hii kazi. Mimi nafahamu watu wa huku, mimi si mgeni hata kidogo wa Shumba. Watu wanataka kusafirisha bidhaa wapeleke Mombasa nyingi tu. Sasa hivi wanahangaika, kuna bidhaa wakitaka kusafirisha hapa lazima waende Wete. Ni tatizo. Sasa hii tunanyima ile haki ya Mheshimiwa Rais aliyotaka kuifanya kwa watu wa Shumba. Sasa hili naomba tusilichukulie kimchezo mchezo. Bodi wamekuja hapa, bandari wamekuja hapa, mkoa wamekuja hapa, wizara imekuja hapa. Tunakubembelezeni, bembelezeni tu. Husu wakati wa kubembelezwa mtu. Kazi hii lazima ifanywe. Mkandarasi lala hapa, uamke hapa, chapa kazi. Usitanie kwenye ile eneo, litakuvunjia CV yako. Maana ukisema mkandarasi huyu anaitwaje, Confix aliharibu, tutakuangalia kwenye system ya Zanzibar yote. Ukitokeza tutakula kichwa. Tumeelewana eh? Tusifike huko. Tusifike huko. Tunaheshimu utaalamu wenu, fanyeni kazi. Msifike pahala sisi viongozi tunakuja tunasema maneno haya. Haya sio maneno mazuri kuyasema kila pahala. Sisi tunafurahi tukienda mkandarasi kazi inaenda vizuri, umalize kazi tukupe kazi nyingine. Lakini sasa kwa hali hii unatuweka tufanye wasiwasi. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu kwenye eneo hili, mkandarasi kama ulikuwa hujajipanga vizuri kwenye mchana na usiku, engeza vifaa, engeza watu. Uwezo huo unaamini unao. Engeza vifaa, engeza watu. Ikiwezekana kama umepewa tarehe 18 hata tarehe 15 basi ukabidhi. Unaweza ukakabidhi kabla ukijipanga vizuri. La ukiona kwamba unatania tu, makamu amekuja hapa anatania amesema alafu anaondoka. Mkuu wa mkoa una utaratibu wako wewe.
Hawa nataka ushughulike nao. Siku hizi kituo chako cha kazi ni hapa. Siku hizi kituo chako cha kazi ni huku, na mkuu wa wilaya, vituo vyenu vya kazi sasa ni huku.